Ndugu yangu, hii ni hatari sana pale unapokuwa na mimba ipo nje ya kizazi. Sasa wengi wamekuwa wakiwa na changamoto hii, unakuta mimba imetungwa nje ya kizazi na wafahamu, na hii huwa inapelekea pia kupasua zile mirija ambayo inasafirisha yai kulitoa kwenye ovari kulipeleka kwenye uterus. Hizi ndo dalili ambazo ukiziona hizi, basi huenda mimba yako au imetungwa nje ya kizazi. Namba moja, maumivu makali upande mmoja wa tumbo la chini ambaye inaweza kawa na choma choma au kuuma sana. Shtuka, hiyo inaweza ikawa ni changamoto moja hapo. Namba mbili, kutokwa na damu kidogo kidogo ukeni. Mara nyingi huwa inakuwa ni kama hedhi ya kawaida, yaani unakuta damu inatoka kidogo kidogo. Ndio maana mara nyingi ukiona dalili hii wayo hospitali waangalie shida ni nini. Lakini namba tatu, kichefuchefu, kizunguzungu, lakini pia tunasema udhaifu wa mwili kutokana na upotevu mkubwa wa damu inayokuwa inavuja taratibu, inavuja kidogo kidogo, basi jua mimba iko nje ya kizazi. Lakini pia maumivu mabaya wakati wa kukojoa au kujisaidia choo. Unapokuwa unapata maumivu kwa sababu ni pressure inakuwa imeongezeka, basi inaweza ikawa ni indication mojawapo ya kwamba mimba yako imetungwa nje ya kizazi. Lakini pia shinikizo au maumivu mabaya mabegani, unapokuwa unapata changamoto mabegani, basi jua kwamba ni ishara ya kwamba damu imevuja nyingi ndani ya tumbo lako. Ukiona dalili hizi, shtuka, tuambie wewe ni dalili ipi ambayo uliona na ukagundua kwamba mimba imetungwa nje ya kizazi. Kama una changamoto ya kiafya, Dr. Jimmy yuko hapa kuhakikisha afya yako inaimarika. Karibu.